Mwenzetu alikuwa afanyie hii Embalu, hii stadium yetu ya Bungoma, na mwanzo mwanzo walikuwa wamekubaliana na county government ya kwamba itampatia uwanja wa kufanyia hiyo Embalu, na ilikuwa wameenda MOU tu ya makubaliano ya kwamba county government itafute njia ya kumsaidia afanye hii Embalu, na hii kuwa haswa lazima ingekuwa stadium ya Kanduyi kwa sababu yenye najua hii county iko na cultural center kule Sang'alo ambapo vitu vyetu vya culture inatakana ifanyike. Nimejaribu kuongea na waziri Emachari na waziri wa Mamili, daktari wa Mamili, ambao walikuwa wanafanya hiyo uhusiano wa hii Embalu. Hao wamekataa ya kwamba hakuna pesa yoyote hata sumuni ambaye huyu mwenzetu mfuatili wa Embalu, Mama TV alikuwa amelipa county government. Sisi kama county mahali najua walikuwa wamepatiana huyu mwenzetu afanyie hii mambo ya Embalu mchana tarehe 13 na tarehe 14, alafu hata walikubali wa launch hiyo, lakini shida ambayo inakuja, yeye anataka afanye tarehe 15 usiku mambo ya kuminya, na hata watoto mwenye anataka kuminya wenyewe hawako. Alikuwa anataka aende achukue chokora wa town wakuja wafanye huminya, wakuje wakate watoto ya watu, aujui after kukata kusaka mfusa ya watoto watakaa namna gani, watatibiwa namna gani, watakula namna gani, watakaa wapi? Hizo vitu ambavyo yeye kama mfuatili hayakutuambia. Wacha aende kotini na tukutane kotini, aenda aombe haki kotini ya kwamba alitoa pesa na mtu amemkula, na mwenye alikula akuja atoe hiyo pesa. Hii Masinde Muliro tarehe 15 ambaye huyu jamaa nataka itakuwa na watoto wa Chapadimba. Hao tunataka tunache talents za hao watoto wetu.